Kama umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka kwenye sehemu hii ya 120 ya simulizi yetu nzuri na pendwa kabisa, Niende Wapi Ili Hali Dunia Imenichukia, basi hata usingeweza kutamani simulizi iweze kuisha. Lakini wahenga walisema hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na ncha. Tunajua ni kazi nzuri kabisa ya Zuberi Ara Mavugo, saluti sana kwa popote alipo. Nadhani kupitia kazi yake hii mmetambua kipaji na uwezo alichojaliwa na Jalali katika kazi yake nzuri sana anayoifanya. Ni simulizi nyingi sana zilizoandikwa na huyu jamaa kupitia Simulizi Mix Entertainment, tutaendelea kuzipata bila chenga, yani live. Mr. Director Owen, nimekuwa pamoja nanyi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, na mwisho nitakuwa na yangu ya kusema. Hivyo basi tujikumbushe sehemu ya 119 tulishia wapi? Masumbuko akihisi kwamba anaota kwa sababu anafika nyumbani kwa Mashaka, atia anamuona Aileen. Haitoshi, anamuona baba wa Aileen. Haikuishia hapo, anamuona mama yake akiwa na afya njema. Akaishia kujiuliza, hivi siku ya leo naota ama ni kweli? Mbona kila kinachotokea kinakuwa kama ndoto kwangu? Huyu anayeniangalia huku akiongea si ni mama yangu mzazi huyu? Inaendelea hapa. Mama Masumbuko alinyanyuka na kumfuata mwanaye kisha akamkumbatia. Jamani mwanangu kipenzi, hofu ilikuwa imenijaa juu yako. Nashukuru kwa kuwa usalama, Mama Masumbuko alisema huku akiwa kumbatoni mwa mwanaye. Mbona sikuelewi mama, kwanza umefikaje fikaje hapa? Na anayoshuhudia ni kweli anaendelea ama naota ndoto? Ni kweli kila kitu na ulioambiwa yote yana ukweli. Kwa hivyo mimi na sikujua wazazi wetu walikuwa wakiishi kama ndugu. Ni hivyo mwanangu. Kilichofuata ni furaha iliyonogeshewa na vikolombozo vya kila namna. Ingawa Masumbuko alikuwa na furaha, lakini bado furaha yake haikuwa kwa namna ilivyotakikana. Ni upweke mkubwa aliobakiza akifikiria juu ya mpenzi wake wa zamani, mpenzi aliyempenda kuliko jina lake. Mwanangu Masumbuko, ningependa sana wewe pamoja na mama yako muweze kukaa hapa nyumbani, kwani ni kwenu pia. Mzee Mashaka alimweleza Masumbuko hayo. Ni kweli, lakini kwa sasa kichwa changu hakijakaa sawa. Isitoshe nimeyazoea sana maisha niishio. Kwa hilo ondoa shaka baba. Masumbuko alijibu hivyo huku akiongeza, ni bora mama yangu aishi hapa kwa sasa, ila sio mimi. Ingawa mzee Mashaka aliendelea kumshawishi Masumbuko, lakini hakufua dafu. Ikabidi akubaliane na maamuzi ya Masumbuko. Siku zilizidi kwenda, Masumbuko akiishi kwake huku mama yake akiwa ndani ya nyumba ya Mashaka. Maisha yaliendelea. Sasa hivi mzee Mashaka alikuwa mema sana mbele ya Masumbuko, jeuri, majivuno hakuwa navyo tena. Yapata siku moja alimpigia simu Masumbuko na kuomba wakutane kwenye moja kati ya hoteli maridadi jijini hapo. Walikutana. Mwanangu Masumbuko, najua tumeshaombana sana misamaha. Sasa kila mmoja ana amani ndani ya moyo wake. Leo hii nisingependa kuwa msemaji sana, ila ningependa kukueleza jambo moja muhimu ambalo nikikueleza tu maisha yangu yatarejea amani ambayo nimeishi kuikosa kwa miaka yangu yote. Baba, jambo lipi hilo muhimu kiasi hicho? Ni juu ya marehemu baba yako. Maduhu? Bila shaka. Amekuwaje? Marehemu babako ndo alikuwa mambo yote katika mafanikio yangu. Alikuwa mshauri mwenye ushauri wa ajabu. Kauli zake za busara na hekima zimenifanya niwe hapa nilipo leo, ingawa alikuwa mdogo sana. Una maana gani? Ninamaanisha wewe una akili kama za baba yako. Sema nimegundua tofauti kati yako wewe na baba yako ipo. Baba yako alikuwa mtu mwenye uthubutu katika mambo chanya. Wewe umekuwa mtu mwenye uthubutu katika mambo hasi. Baba yako alikuwa mtu mwenye malengo makubwa sana ndani ya dunia hii. Ajabu wewe huna lengo hata moja. Kabla hata hajaingia shule tayari alijua maana ya elimu, ila wewe hadi umeingia shule hujui maana ya elimu na umuhimu wake.
Mzee, masimango ameamua kuleta hapa hotelini. Namjua vyema baba yangu, mama alishanielezea sifa zake. Alikuwa mkorofi, mtu asiyependa kushindwa. Kama kupigana alikuwa zaidi ya bondia. Sidhani porojo zako zinaweza kunifanya nikasahau alionieleza mama yangu. Kumpamba baba yangu aonekane alikuwa mwema dhidi yangu haiwezi fua dafu hata kidogo, mzee wangu. Sivyo, ni kweli baba yako alikuwa mkorofi, mgomvi na mtundu sana, lakini si kweli kwa baba yako alikuwa hana malengo. Baba yako hakuwa mtu wa kujisikia kupigana bila kuchokozwa. Hakuwa mtu wa kufanya ukorofi bila kukorofishwa, na hayo ndio yaliyomfanya asiwahi kufukuzwa shule wala kuhusishwa ndani ya makosa mengi ya utovu wa nidhamu. Mwanangu, baba yako alikuwa na malengo makubwa sana juu yako. Naomba atazame malengo yake kupitia ndoto zako. Kivipi? Baba yako alitamani siku moja watu wawe sawa, maskini amheshimu tajiri na tajiri amheshimu maskini. Mmoja asimuone mwenzie mpuuzi kisa hana mali, na mwingine asijione mjanja kisa hana mali. Maneno yale kwa kiasi fulani yakawa yamemwingia Masumbuko na kumfanya afikiri. Usawa maneno yale aliuona wa kuzipongeza ndoto za baba yake kimoyomoyo, lakini kila aliporejesha akili yake na kukumbuka kuwa yeye asingeweza kuwa msaada kuhusiana na elimu yake, aliishia kuona kama mzee Mashaka anamdhihaki. Unadhani mimi kwa elimu yangu naweza yatimiza hayo? Alihoji. Unaweza, tena kupitia ndoto zako. Waweza fanya utakavyo. Unaweza ibadili jamii nzima na kuifanya ikuamini. Mashaka aliyanena yale kwa ujasiri. Kwa lipi hasa mzee? Na mbona kama unanipa ndoto nisiyowahi kuziwazia? Mimi na ujinga wangu ni wafunze wanajamii? Baba yako alisema anaweza hata kabla hajawa na chochote cha kumwezesha, ila wewe unacho cha kukuwezesha. Mshangao. Una maana gani? Ninamaanisha wewe una kipaji. Mama yako ameshanielezea kila kitu, hususani sijui kuhusiana na utaalamu wako wa kuchora picha pamoja na katuni zilizokuwa zikikufanya kila siku kuadhibiwa darasani na walimu baada ya kuwa chanzo cha kelele kutokana na michoro uliokuwa ukiwacholea wenzio. Usifikiri pia sitambui ni jinsi gani uliwahi kumwogopesha mama yako baada ya kumcholea mchoro wake akiwa yeye pamoja na baba yako. Baba, umenikumbusha mbali sana du. Yaani nilikuwa napenda kuchora katuni alafu naziwekea maandishi ya vituko, basi darasa zima litacheka hadi nakuja chapa mimi, lakini siachi. Ehe, kupitia kipaji chako waweza toa elimu na kuzitimiza ndoto za baba yako. Naamini atafurahi huko aliko baada ya kugundua kuwa ndoto zake mwanaye amezitimiza. Sijakuelewa baba. Katuni ingawa nilikuwa ninachora, lakini hata mimi najua kuwa ule ni upuuzi. Tangu lini upuuzi wa vituko vya katuni ukawa elimu? Fikiria tena baba. Mwanangu, wachoraji wa katuni ni matahila wenye akili kubwa sana. Katuni zao huwa katika muonekano wa kijingajinga, lakini ujumbe utokao ndani ya katuni zao ambazo huambatana na burudani ni mkubwa sana na unabadili jamii. Mchora katuni anaweza kuleta vita kama akiamua, na aweza kudumisha amani ya nchi kama akiamua. Maongezi yakamwingia sana Masumbuko. Alijikuta akivutiwa sana na wazo la baba yake. Kwa mara ya kwanza akahisi zile ndoto zake alizokwisha zizika miaka mingi nyuma zikifufuliwa. Usemalo ni kweli baba, na wewe nadhani ndo mtu wa kwanza kunieleza hili na kuona muhimu sana maishani mwangu. Ehe, nitafanya nini? Sina chochote. Mali nilizonazo ni za kwako, kwa hivyo waweza zitumia utakavyo. Unamaanisha nini? Hapo mzee Mashaka kaanza kumpatia Masumbuko hadithi nzima iliyohusu mali zake, tangu mwanzo alipofukuzwa kazi hadi alipomwibia Maduhu zile pesa, kisha akamlea na kuziendeleza. Mungu wangu, kumbe ilikuwa hivyo? Ni hivyo mwanangu, na hiyo ndio siri ya mali zangu, na ndio maana sikutaka yeyote azitumie pesa hizi hovyo. Hata mke wangu analijua hilo. Maduhu alikuwa na haki, nawe mwanaye ni haki yako. Ukiniamuru nihame kwenye nyumba yangu na kuyarudia maisha yangu ya zamani, nipo radhi, maana mali zote ni zako. Masumbuko hakuamini kusikia maneno yale. Ndani ya maisha yake alidhani huenda baba yake hajawahi kumwachia urithi wa aina yoyote. Kwa mara ya kwanza hapo aligundua urithi mkubwa ambao baba yake alimwachia.
Nimesikia kila ulichonieleza na ninakuahidi nitazitimiza ndoto za baba yangu. Nitachora vitabu vya katuni vyenye kuhimiza maendeleo ya jamii, usawa na haki za kila binadamu. Nitafanya yote yanayohitajika hata kwenye magazeti, na nipo radhi kuketi chini na kusoma ili niweze kukikuza kipaji changu. Hakika umenifanya nami niwe na ndoto katika hii dunia. Masumbuko aliyasema hayo huku akizipeleka shukrani zake za dhati kwa mzee Mashaka. Vizuri, nikueleze kitu ambacho pengine ukijui. Ni hiki kitu nilimweleza baba yako miaka ile kwamba bila uthubutu wa binadamu kusingetokea chochote kile ndani ya dunia hii. Bila watu fulani kukaa chini na kufikiria mawasiliano ya mbali, hakuna shaka simu zisingekuwepo. Katika maisha yako, hata kama uwe na pesa nyingi, lazima uwe na uthubutu. Bila uthubutu, pesa zako si chochote mwanangu. Nashukuru sana baba, na nakuomba pesa zote ulizoziendeleza kutoka baba yangu, endelea kuzitumia na hizo ni zako. Ila nakuomba unisaidie niweze kukamilisha ndoto za baba yangu. Pesa si kitu mbele ya ndoto. Inabidi nifanye uthubutu na niambie jamii kuwa mimi si mkorofi, bali ni mtu mwenye kuhitaji usawa. Siku hiyo aliongea maneno mengi sana. Siku zilizofuata zilitumika kufuata hatua moja baada ya nyingine za kumfanya Masumbuko atimize ndoto alizokuwa nazo. Alianza kufanya mazoezi ya kuchora katuni na kuzipamba katuni zake kwa maandishi. Muda si mwingi alianza kusoma masuala ya kompyuta na kozi tofauti tofauti zilizohusiana naye. Vitabu mbalimbali alivikimbilia, juhudi akavipatia, na baada ya muda alikuwa bora. Hatua za kwanza aliamua kujiingiza katika magazeti na kuanza kazi ya utengenezaji katuni ambazo zilikuwa zimezama zaidi katika kumwokoa Mtanzania na manyanyaso na kumfanya ajitambue, aijue haki yake. Katuni za Masumbuko zililenga kuijenga jamii mpya kwa kuendeleza ndoto za baba yake mzazi Maduhu, kijana aliyezaliwa na mzee maskini ambaye wazazi wake waliyapoteza maisha na kumwachia uchungu wa milele. Naam, haikuwa kazi sana kwa Masumbuko kuchora katuni zilizohusiana na masuala yale, kwa kuwa hivi sasa alikuwa mtu wa kusoma sana vitabu na kufuatilia kila jambo lililokuwa likiendelea ndani ya nchi. Bidii zake zikamfanya atambulike kila kona. Watu wa maisha ya chini waliyakimbilia magazeti yaliyokuwa na michoro yake. Serikali ilijikosoa kupitia yeye, kila mtu akamjua. Ndoto zake za kutengeneza kitabu cha michoro hazikuwa hadithi, bali alizitimiza. Kitabu chake cha kwanza alikiita Ndoto Zilizoendelezwa. Kitabu hicho kilichokuwa na michoro yenye kuvunja mbavu. Ujumbe wa kitabu kile ulihusisha hisia binafsi za baba yake mzazi marehemu Maduhu. Kilipokelewa vyema mtaani na kumfanya ahame hatua kadhaa za kimaisha. Mpenzi Irene, najua ni jinsi gani wanipenda. Sasa nadhani ni muda rasmi wa wewe kuoana na mimi. Waonaje mpenzi? Wow, jambo jema sana. Na sasa wewe ni mtu muhimu katika jamii. Kila mwanamke anakutumbulia macho. Ni furaha kuolewa na wewe. Naomba nioe hata leo mpenzi. Siku hiyo ndo siku ambayo Irene pamoja na Masumbuko walipopanga mipango yao ya ndoa, kisha wakaenda kuwashirikisha wazazi wao. Madu ni rafiki yangu sana na ni yeye aliyenifanya niwe mtu mbele ya watu tangu enzi za kudaiwa pesa hadi leo. Naamini endapo damu yangu itachanganyikana na yake kwa hiari, tutakuwa tumetoka katika urafiki na huko ahera tutakutana kama ndugu. Nimeafiki, Baba Irene alisema. Hakukuwa na kipingamizi. Hatimaye ndoa ilipangwa na kadi zikatembea kila kona. Siku ya siku ilipofika, kwa pamoja Irene na Masumbuko walioana na kuanza maisha yao kama mke na mume. Masumbuko hivi sasa alikuwa mtu wa kuonekana kwenye televisheni kwa kila ambacho anakifanya. Jamii nzima ilimtambua. Katuni zake ziliweza kufikisha vyema ujumbe katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa. Hakuogopa chochote, akawa mtu wa watu. Hivyo ndivyo marehemu baba yako alivyotaka. Hakika anajivunia kuwa na wewe. Tazama, umekuwa mtu wa watu, tena wanakuita jemedali mtetezi.
Mungu azidi kukujalia mwanangu na akufungulie milango ya mafanikio yako zaidi na zaidi. Siku moja Mashaka alimuita Masumbuko sehemu moja tulivu na kumweleza hayo baada ya kuwa ameongea naye mazungumzo marefu sana. Baba, hakika nimeamini kwenye hii dunia hakuna kinachoshindikana. Mimi Masumbuko niliyepitia misukosuko ndani ya dunia hii. Mimi niliona dunia imenichukia hata nikajiuliza wapi niende. Eti leo nimekuwa mtu wa kuzungumzwa kila mahali. Nimeamini maneno yako ulionieleza. Ama kweli kila jambo linahitaji uthubutu, na bila uthubutu hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea. Na ninaahidi kuishi ndani ya ndoto za baba yangu hadi siku nitakapoondoka katika hii dunia. Mazungumzo yao yaliwapeleka zaidi ya hapo, hata mwisho wa maongezi yao kwa pamoja walishikana mikono kishupavu kuashiria kuwa kila kilichotokea hakikutokea kwa ajali, bali kilitokana na nguvu ya pamoja. Uimara wao umewafanya wawe hapo walipo. Mwisho. Ikimaanisha huo ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri sana kabisa, Niende Wapi ili hali dunia imenichukia. Lakini yule mtu aliyekuwa akilalamika na kujiuliza aende wapi dunia imemchukia, anashangaa sana. Anasema, mimi niliona dunia imenichukia,